Unafikiri vichaa wote huwa wanatembeaga uchi? Kuna vichaa wengine wako fresh, wako smart kabisa, lakini vichaa na tunaishi nao. Sasa nataka kujua kujifetua. Hey, tuache hilo kwanza. Jioni moja askari wa NCI walikuwa wanafanya pima pima shabaha Yanjan na chali yake Lee. Yanjan kidogo anajitahidi kupima target, yuko fresh kwenye shabaha. Mwenzake yani anapiga kushoto tu. Mimi mbona akili zimetulia? Maelekezo yote nimepewa, lakini kila nikipima nakosea. Akamba sikiliza. Toa hiyo kwanza tuzungumze.
네가 지금 뭐가 문제인 줄 알아?
Hiyo unajua shida yako nini? Ambaye angalia.
잖아.
Yaani wewe ukiangalia target, uangalie target. Unaangalia bunduki ndio kosa. Unatakiwa uangalie mkono wako ulipokaa, alafu kupitia kwenye mkono wako sasa unaangalia target.
자, 호흡이.
Unahakikisha kabisa tundu la bunduki limenyokea pale, alafu sasa relax. Na usikaze sana mwili. Pima.
아,
Safi, umejitahidi kidogo rafiki yangu.
내가 정말 잘 가르쳐.
Sasa kwanza leo mimi nitakuwa mwalimu wako.
8.
Nipe high five. Akamwambia wapi? Wewe hujaona?
4번.
Ndio nimekosea kuliko hata siku zote. Mstari wa 4 huko. Haujaona nini?
4번.
Wa 4.
4번.
Haya, sorry. Binti anapima shabaha Sono. Anakumbuka maneno ya Anja nilimwambia
다시 나니까.
kwamba amesharudi Ripa. Ndio maana tukio lako unalolifuatilia kwa siri linaungana sahihi na tukio la kifo cha mke wa meneja Kang. Unataka kuhatarisha timu nzima kwa ujumla kwa sababu unafanya kitu kizito pasipo kushirikisha timu.
지금 제정신입니까? 놈이 왜 고영민을 노린다고 생각합니까? 전 놈이
Goyomin ndio yule jamaa aliyekufa, ambaye Goyomin ndio alikuwa akihisi ndio alihusika na kifo cha Jini miaka mingi, yule binti Injin.
우리
Sasa jamaa anamwambia angalia, kama timu itasambaratika, Kang atateseka zaidi.
일이 될 테니까.
Yaani meneja wao, mtu wampendayo, wanaompenda sana. Sikio binti alikuwa na mawazo mengi, msela wake ikabidi amfuate, wana ukaribu tu wa muda, ubesti wa kawaida. Ana binti wapendagi utani.
더 늦기 전에
Akamwambia
팀장님한테 말씀드리는 게 어때요?
inabidi umueleze team manager mapema. Binti ambaye lakini pia inabidi tuwe makini. Akamwambia
시간이 흐르면 흐를수록
muda unaenda.
나중에 얘기할게요.
Bibi anasema nitamwambia baadaye. Yeye mwambie team leader mapema kwamba hii kesi inaungana. Issue ya kifo cha binti rafiki yao na mkewe inaonekana ni mtu mmoja mhusika na Ripa. Kwa hiyo issue inaungana.
발생했던 도로 위 총격 사건에 관한 루머가.
Taarifa zinakuja pale pale kwamba muuaji anaua watu kwa njia ya kuwapiga risasi wakati anaendesha magari. Hili tukio limekuwa common, limetokea mara kwa mara na mpaka sasa polisi wameshindwa kumkamata mhalifu. Imekuwa ni kesi ngumu sana. Hili ni tukio lingine tena. Kumbe yule jamaa hakuishia pale, wale siku akujilima ni shaba akajiua. Hakuishia pale. Bado alikuwa akiendelea kufanya mauaji katika mfumo ule ule.
지금 뭐 하는 거야?
Sasa leo kuna mama anaendesha gari anashangaa, akipita hivi anazuiwa, akitaka kuovertake huyu jamaa anamnyima sight. Kama mtu vipi? Kawaida mtokea, akamwambia mpuzi unafanya nini wewe? Babako anaye kitu pale. Kama kawaida akavuta kitu. Ajali, mtu anakufa. Ndio mtindo wake. Anaendelea akifanya hivyo mara kwa mara. Kwa nini mtu anaua? Ana matatizo gani? Hamna sababu ya msingi anafanya hivyo. Polisi unajua wana kazi kubwa rafiki yangu. Kucheza na vichaa. Yeah. Okay.
지난 29일
Sasa tunakuja upande wa pili. Polisi wamepata zile habari watu kadhaa ambao walikwisha wao wakiwa njiani.
피해자는
Imekuwa ni vigumu sana kupata kujua kirahisi anayefanya hivi ni nani na ni kwa nini anaua katika staili hii.
일주일 만에 다시 총격 사건이
Matukio yalitokea katika vipindi viwili tofauti,
발생했는데
ila kwa bahati kuna baadhi ambao bado wana survive, wanaishi.
와 있는 거 아니지?
사실 국내에서 총기 사건은 해마다 꾸준히 증가하고 있는 추세예요. 작년 10월
Wanasema huyu anasema ili jambo lishai kutokeaga Oktoba
사건도 있어요.
kama miaka miwili.
정과 폭발물이 나오기도 했죠.
Lee anasema tukio kama ilishai kutokea.
블랙박스나 목격자들은요?
Je, black box inasema nini? Black box yani ni kamera fulani ambayo inakuwa inakaa kwenye gari.
작동
Kwa tukio lolote linalotendeka linakuwa limehifadhiwa pale, ili siku chochote kitokea polisi wanapata pa kuanzia katika upelelezi wao, ajali labda na vitu vingine.
사건
Black box inaonyesha ya kwanza kwamba
지금 관할서에서 보내온 블랙박스를 조회 중인데요.
tukio la kwanza aliua mtu, lakini hakukuwa na shahidi yoyote aliyeweza kumuona.
로 보이는 차량
두 피해자
Tukio la pili watu walimuona, lakini hawakuweza kushika plate number ya gari.
그 외에 연관성은
연관
Lakini pia urefu wa bunduki, wanasema risasi inayotoka na, unajua gari lina urefu wake na risasi, wataalamu wanajua aina fulani za bunduki.
마지막.
비교
Sasa hii bunduki inatoa risasi kubwa na maana yake itakiwa kwa bunduki refu. Anawezaje kuishika huku anaendesha gari alafu akamshuti mtu?
비슷한 거.
Jamaa akasema mbwe kapozi tutazame. Hii bunduki ya namna gani?
두 번째 사건 피해자의 발
Lakini pia kuna aina mbili ya bunduki. Bunduki ya kwanza na bunduki ya pili ni tofauti.
어쩌면 모방범일 수도 있겠죠.
Nataka kusema ni wauaji tofauti, wawili tofauti? Hapana.
두 피해자 모두 왼쪽 뺨.
Sasa Kanga anatoa maelezo kwamba huyu bwana asingeweza kuinua bunduki kwa haraka refu na kumpiga mtu. Lazima hii bunduki ina tofauti. Huenda imekatwa kitako, na ni kweli. Ndo zake jamaa anakata kitako, bunduki yake aliipunguza kabisa. Bunduki kubwa kabisa Limuzbag linatoa risasi ya maana. Basi akaipunguza ili iwe rahisi kuinua. Yaani tayari kashajitengenezea ndo ofisi yake na kazi yake toka alivyoua siku ya kwanza, na sasa anaendelea kuua. Kwa anaivuta tu boom. Piga mchezo muungua. Kondo kama mchezo kake. Sasa polisi wanatakiwa kumkamata mtu kama huyu.
이유겠지.
Watamkamataje? Maana lazima umkamate mtu 100 akiwa anafanya tukio, aidha uwe na ushahidi wa kuonyesha ni yeye. Hakuna ushahidi wote unaonyesha ni nani. Watamkamataje?
추적이
Jamaa alisema tu kazi ni ngumu sana. Yaani kumpata huyu mtu ni shughuli pevu. Otherwise atende tukio kama hilo watu wafanikiwe kupata plate number
거다.
불법 사
au to track, afanye ile tukio katika kamera tuweze kumuona. Nje hapo bado tuna kazi ngumu. Kazi ngumu. Askari wanapitia wakati mgumu wa kupambana na vizingiti vizito vizito.
사람은
사제총이 맞는 것 같아요. 총알 때
Na aligundua ni private gun, risasi zake, na ana bunduki zaidi ya mbili.
달라요.
다르다는 뜻이겠죠.
Sasa huyu Nyamera leo katoka kwenye tukio lingine, amechakaa damu bala. Anafanya kwa sababu gani? Sometimes inaweza kuonekana kama vile ni msongamano wa mawazo. Sasa amekuwa kama chizi, anafanya matukio ya kutisha. Vichaa kama hawa wapo. Matukio mengine yanatokea, si lazima tu uamini kwamba ni watu wenye akili timamu, wengine ni machizi tunaishi nao. Ndio hivyo sasa, kupambana na wahalifu wanaotumia akili. Lakini pia kuna uhalifu unaotendeka automatically kwenye akili kabla ya kutokea live, mtu anakuwa anapanga jinsi akili yake inavyomuongoza ndivyo anavyokwenda kufanya. Kwa kama ni kichaa, akili yake ikimuongoza katika uchizi, anatenda hivyo hivyo.